Mchezo wa kesho tunahitaji ushindi kama michezo mingine yoyote ambaye imepita au iko mbele yetu. Lakini of course pressure ipo, lakini niseme sisi bado tunaongoza ligi na kikubwa ni kuangalia kipi tufanye kama wachezaji kusaidiana ili tupate pointi tatu ambazo naweza kusema labda zitatupa mwelekeo mwingine na kurudisha morali kwenye timu yetu. Ila mengi watu watayaona kesho. Naamini tumejiandaa vizuri, walimu wameweza kurekebisha makosa mbalimbali ambayo tumeweza kuyafanya kwa mchezo uliopita. Ila niseme mchezo wa kesho ni mchezo mwingine na ni siku nyingine na utakuwa na vitu vingine pia. Yeah. Unajua mimi kwanza kwenye mpira kuna vitu ambavyo sivikubali. Unajua sio hata kwenye mpira tu, kwenye maisha yote unajua kuna kupanda na kushuka. Lakini siamini kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika, ambacho kinaweza kikaleta matatizo. Ni kweli ni timu ya wananchi, ni timu ya watu wengi ambaye wanatarajia vitu vikubwa. Ila niseme kuna vitu ambavyo pia sio vya kuongea, lakini sisi kama wachezaji kikubwa ni kwamba tumeongea kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Tumejaribu kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo labda ikawa ni secret yetu, kwa sababu pia tukiongea hapa tutakuwa tunatoa secret zetu kwa labda kwa timu ambayo tunakutana nayo kesho. So niseme tumebadilisha tu baadhi ya vitu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya kweli. Mimi tu ni watoe hofu mashabiki wetu, wapenzi wetu. Niseme kwamba unajua kila mchezo una sura yake na kila mchezo una mambo yake. Kitu kikubwa kilichokuwepo ni kwamba hatuwezi kukubali makosa. Unajua kufanya makosa sio kosa, ila kuyarudia naweza kusema ndo makosa. Ila niwaambie kesho waje uwanjani, na sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevirekebisha, na mimi naamini mchezo wa kesho utawaonesha kwamba kuna mabadiliko yaliyokuwepo. So wao wasikate tamaa na wasifikirie mambo mengi ambayo labda nje ya uwanja, maneno ya watu. Sisi hatuko hapo. Sisi kikubwa tupo kwa ajili ya kuwasaidia na kuisaidia timu pia, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuiharibu kazi yake, na sisi hatuna furaha ya kuona kwamba mwaka huyu hatuwezi kuchukua ubingwa. So waje na wajaribu kuwa na sisi, na niseme kabisa, nisisitize kwamba hiki ndio kipindi cha watu kuwa pamoja ili tuweze kuona kwamba tunafikia malengo yetu, na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu tutayafikia kama tulivyoyaandaa.
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama na tuna yale tumecheza, tumepata pointi moja, matokeo yale tumeshayasahau. Sasa tumekwenda kufanya marekebisho mawili matatu ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita. Hii mechi yetu itakuwa na mabadiliko kwa sababu tumeshaona nini ambacho tulikuwa tunafeli na kwa nini tulikuwa hatuwezi kuutilize nafasi ambazo tunazipata. Tumelifanyia kazi na wachezaji wamekwenda kuelewa na vile vile wako tayari kwa sababu ya kucheza. Kikubwa tunaheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na Biashara. Ni timu ambayo unaona katika nafasi za ligi bado iko juu na sisi sasa tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kimikakati tumekwenda sawa sawa. Bado nasema mpira wetu sisi utakuwa sio wa kurudi nyuma. Mpira wetu utakuwa ni direct football, ni kushambulia, tunaanza kushambulia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa mpambano. Nasema Yanga bado tuko kwenye mapambano. Despite matokeo tunayoyapata nyuma, lakini hatuwezi kusema tuna give up. Tuko kwenye mapambano na bado mechi zimebaki kama 10. Kwa hiyo tunaangalia katika mechi hizi tutakachokivuna. Juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 kwa kila mchezo. Lakini kikubwa ni kwamba tuna mechi 10 na ligi haijaisha. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nasema hatuna kukata tamaa. Tutapambana kuhakikisha kila mchezo tunavuna pointi 3. Hilo la msingi. Huko mbele ya safari tutajua baada ya kuendelea kuongoza ligi kama tunavyoongoza, mwisho wa matokeo yatakuwa yanajulikana mwisho wa ligi. Hilo mimi nasema ni lipo kwa huko kwa mashabiki, kwa sababu wachezaji hawezi, kwa sababu kazi yao ni kucheza mpira na kuhakikisha wanaipatia matokeo timu. Kwa hiyo mashabiki watasema wanalolisema, na sisi tunasema ile tension ambayo inatoka kwa mashabiki isiingie ika influence wachezaji katika uchezaji au mambo namna yote nyingine. Kwa hiyo wachezaji wako usalama, na vile vile wao mawazo yao makubwa na mawazo yote yamekuelekea ni katika mchezo wa kesho.
Tunajua Yanga ni timu kubwa, tutaenda kwa kuwaheshimu, lakini vile vile sisi kama wachezaji tunajua tumefuata nini huko.
Kwetu sisi kama wachezaji, mimi naamini ni upepo tu wa muda, kwa sababu ukiangalia hata michezo ambayo tumecheza hii miwili, nafasi tunatengeneza nyingi, isipokuwa tu kwenye umaliziaji ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo mimi naamini ni bado tu ni swala la muda. Inshallah Mungu akijalia michezo inayokuja tutafanya vizuri. Na vile vile naamini huu mchezo ni mgumu sana. Ila sisi kama wachezaji tumeshakaa kuongea pamoja na benchi la ufundi kuangalia nini kinachotakiwa kifanyike kwa sasa na kisha tunafanya vizuri. Mimi nadhani ni makosa tu madogo madogo ambayo yanapelekea kutuathiri pale nyuma, lakini uzuri kwamba walimu wenyewe huwa wanasisitizia sana, ile isipokuwa ni bahati mbaya ambayo inatokea inapelekea kufanya makosa.
Na tuna maandalizi, kesho tunacheza mechi na Yanga, tunajua ni timu kubwa, tunaheshimu, lakini hatutaiogopa. Kwa hiyo tumekuwa na michezo miwili nyumbani na haijaenda vizuri na sisi kwa matarajio yale ambayo tumekuwa nayo, kwa maana kwamba tungepata point 6 pale, lakini tukapata point 1. Kwa hiyo inatupatia wakati mgumu kuja kucheza mechi mbili ambazo ni za away, zote ziko Dar. Na Yanga tunajua timu kubwa, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwetu sisi, japokuwa tuna imani kwenda kupambana na kuweza kupata point. Hivyo kwa sababu kwanza ametoka kocha, wachezaji wamebaki, hamna mchezaji ambaye labda ametoka. Lakini inaweza kuwa ni ari tu ya mchezo, maana tunafungwa, kuna kipindi unapoteza nyumbani, kuna kipindi unacheza unashinda away. Kwa hiyo inawezekana ni sehemu tu ya mchezo na matokeo kama mchezo wa football. Okay. Kwa majeruhi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi yoyote tunapoelekea kwenye mechi ya Yangasc.